Na mimi Mungu nitacelebrate tutela wale wasiokuwa muhaki, mimi Mungu nitawacelebrate tute. Na mutaombea nchi yenu, muombe sana na kukesha kwa ajili ya celebrate hii. Tanganyika itapita mpaka yayo na kucelebrate na kuingia ndani ya manyumba, itapanda mpaka milimani. Lu celebrate. Hapo ninapokusema ya kwamba muombe sana na kukesha. Amena. Uko Mungu. Alabri lutu tena celebrate naye mulango itateketeza tena watu na Kavimvira itaangamiza tena watu, maana imekwisha kutambuka mipaka yangu mimi Mungu. Na ni hapo ninaomba kuambia ya kwamba muombe, muombe sana na kukesha ili Tanganyika irudie pa nafasi yao, asema Bwana wa majeshi. Amen.
Kwa faida yako mwenyewe. Kinyamaza usilalamike. Bwana amesema uombe, omba, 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 omba utakalo, omba kwa jina la Yesu Kristo. Omba, omba, saa ni yetu sasa. Bwana ametujilia, amesema omba, omba usiache. Bwana ana sababu ya kukusikia. Vikosi vya malaika kwa ajili ya ripoti za wahitaji wako hapa. Natangaza nyota yako ing'ae, nyota yako ing'ae, nyota yako ing'ae, nyota yako ing'ae, nyota yako ing'ae. Mapambazuko yamekuja, mapambazuko yamekuja, mapambazuko yamekuja, mapambazuko yamekuja kwa ajili ya kipawa chako, kwa ajili ya karama yako, kwa ajili ya huduma yako. Mapambazuko ni haya sasa, mapambazuko ni haya, mapambazuko ni haya. Omba kwa ajili ya hitaji lako, omba kwa ajili ya kipawa chako na karama yako. Omba, omba Bwana yuko hapa, omba Bwana yuko hapa. Ni saa ya ripoti, ripoti yetu inatakiwa sasa mbinguni. Leta hitaji lako, leta hoja yako, usifunge mdomo, sema na Bwana, sema na Yesu Kristo. Glory, glory, glory. Glory, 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 glory. Sema na Bwana, sema na Bwana.
Yesu mwana wa Daudi, shuka mahali hapa Jehova.
Sema na Bwana sana. Sema na Bwana sana. Sema na Bwana. Bwana wa mkutano amekuja.
Ya nyumba yangu Bwana,
Mkutano yuko mahali hapa.
kwa jina la Yesu Kristo,
Mwambie Bwana aje hapa. Bwana wa mkutano amekuja.
Mungu,
Katika jina la Yesu. Katika jina la Yesu.
Katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Omba kwa ajili ya kipawa chako, omba kwa ajili ya huduma yako, omba kwa ajili ya ahadi ambazo Bwana amekuahidi. Katika jina la Yesu. Nyota yako ing'ae, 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 nyota yako Afrika. Maana ni saa ya Afrika kuangaza, ni saa ya Afrika kubeba mzigo, ni saa ya Afrika kusimama, ni saa ya Afrika kutangaza mwaka wa Bwana uliokubariki. Katika jina la Yesu Kristo, kwa jina la Yesu aliye hai, kwa jina la Yesu aliye hai, kwa jina la Yesu aliye hai. Nyota yako ing'ae, nyota yako iangaze, nyota yako imulike katika jina la Yesu.
Karibisha vyombo vyako ili vije sikie yaliyo yako kutoka mbinguni.
Nada tuta la sala la brida tu brida sala bri tutela.
Toa vyombo vizuri kabisa, unowe vyombo wewe kadiri ya wito wa kila mmoja.
Zamu kwa zamu, zamu kwa zamu, mmoja mmoja.
Tunataka tumsikie Bwana, tunataka tumsikie Bwana, tunataka tumsikie Bwana, tunataka tumsikie Bwana. Tuache ukawaida, tunataka tumsikie Bwana. Aliye na neno la Bwana aseme kwa mamlaka ya Bwana.
Ai! Ala brida tutela sala brida tut. Mimi Mungu niko mahali hapa.
Amen.
Na mimi Mungu nitasalabrida tutela. Wala wasiokuwa muachi, mimi Mungu nitawaselabrida tut. Na mutaombea nchi yenu, muombe sana na kukesha kwa ajili ya celebrate. Hii Tanganyika itapita mpaka yayo na kuselebrate na kuingia ndani ya manyumba, itapanda mpaka milimani. Lucelebrate. Hapo ninapokusema ya kwamba muombe sana na kukesha.
Amena.
Alabri lututala celebrate naye mulango itateketeza tena watu na Kavimvira itaangamiza tena watu, maana imekwisha kutambuka mipaka yangu mimi Mungu. Na ni hapo ninaomba kuambia ya kwamba muombe, muombe sana na kukesha ili Tanganyika irudie pa nafasi yao, asema Bwana majeshi. Amen.
Nukiki lankie na kinu ki lankiki. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sauti la Bwana kasema ya kwamba maana Bwana anawataka watu wa zone ya Uvira. Bwana Yesu asifiwe. Bwana anawataka watu wa zone ya Uvira, na ndiyo sababu anawafanya watu wake na kuwatuma na kuwashurutisha waifanye mikusanyiko kama na hii. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Shabaha na malengo ya Bwana, anataka nyinyi nyote kusalia mbele ya machoni pake. Bwana Yesu asifiwe. Lakini Bwana anapochunguza katika mikusanyiko anayoikusanya katika zone ya Uvira, na naona wale ambao anaowatumainia ya kwamba watawageuza wengine kuwafanya kuwa watakatifu kama wao, lansava ilondegrira maitesa ilansava, huwa hawajabadilika. Bwana Yesu aturumie. Bwana Yesu aturumie. Kama mwenendo wangu mimi na tabia zangu na mivalio yangu na kutembea kwangu na kusema kwangu bado hakujabadilika, ni nani atakayebadilika? Bwana Yesu asifiwe. Ni nani atakayebadilika kama wewe hujabadilika? Jina la Bwana libarikiwe. Amen. Kama mimi sijabadilika bado, huwa ninacheza cheza mahali Nimelivaa kanzu nikiwa mahali hapa, huwa nimevaa kanzu nzuri sana tena ndefu sana, lakini nitakapotoka huko nje mwenendo wangu na tabia zangu zinabadilika. Na hiyo ni hasira ambayo Bwana yuko nayo, maana ikiwa anakusanya mikusanyiko kama na hii, ana lengo fulani. Jina la Bwana libarikiwe. Amen. Sasa anapotembea tembea, huwa kwa jina la Yesu, huwa kosa nafasi ya kukaa. Bwana Yesu asifiwe. Na ndio sababu alitaka awaunganishe na watu wa zone ya Fizi. Bwana Yesu asifiwe. Unaweza kusema nami nataka niwe kama vile yule ambaye aliyetoka nafasi fulani. Jina la Bwana libarikiwe. Utasema hivyo kwa sababu umetizama, ukachunguza, ukaona mwenendo, ukaona tabia, ukaona hali ni nzuri. Bwana Yesu asifiwe. Lakini Bwana anayo hasira, na ndiyo sababu alisema ya kwamba bahari, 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 bahari. Amena. Kaniambia ya kwamba hata milima itabomoka. Na Yesu aturumie tusipogeuka. Watu wa Uvira, Bwana anawataka. Tusipogeuka hata milima itafanya nini? Itabomoka. Maana malaika wa mauti amesimama. Bwana Yesu asifiwe.
Dada njoo na wewe ueleze. Yule dada njoo ueleze. Jina la Bwana libarikiwe.
Amina.
Kuna ufundi wa kumuita Mungu. Kama mko mafundi wa kumuita Mungu, Mungu atakuja na atawapa. Haikuwa kikelele kusema maneno. Karibu mama.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Na mimi namshukuru Mungu kwa kunishota kidole. Siko kitu ku manabii hapa, siko kitu kwa watumishi wa Mungu hapa. Lakini kuna mambo machache ambayo Mungu alinifasiria nilikuwa pale. Ameniambia jambo ya kwanza, tuombee mji wetu sana, maana kumeonekana habari ya vita na machinjo, mauaji itakuwa mingi sana na itatokana na Wakristo kwa Wakristo watasalitiana. Jambo ya pili wakaniambia tuombee waaskari wote. Kumeonekana kualikwa kuwatuma mahali na mahali kule wanenda ingia mumambiskade. Tuombee waaskari, Mungu awalinde waaskari wetu ambao wenye tuko nao hapa. Haleluya. Jambo ya tatu Mungu ananiambia hivi, tembelee utakaso kabisa. Antuka tutembelee utakaso. Sio wote waitaye Bwana Bwana ndio watakaoingia. Amina. Unaweza niona natembea ni hukumu kimwili, lakini usiauyue roho iko je. Haleluya. Nikasikia habari za Bubembe Mungu nisaidie. Habari za Bubembe kunaonekana mauaji kwa waombaji, watawakuta mu chambre de prière. Batawakuta na batauawa, batakuwa sita, wanaume mbili, wanawake ine. Na umoja tu ndio mwenye ataponyokaka mule. Sasa tuombe sana Mungu wetu afanye kazi. Bila Mungu hatutaweza. Tusikuwe tunakusanyika kwa mikutano tuone tu fulani alicheza, tuone fulani alitabiri, tuone ule mama na kuaka wae. Amina.
Amen.
Mungu amibariki.
Amen.
Bado moja.
Nishakwambia na
Umeshaniambia naye. Basi ni yangu. Sema Mungu alisema aye juu ya.
ni wazotese.
Ni yangu.
Amina. Mungu akanionyesha pale parcele kubwa ya Kabambi. Akaniambia si hapa kwenye mko mnachezea hapa haiko kwangu mie Mungu. Ni kwa mtu, lakini mimi naleta kwangu kwa kuniabudia, kwa kunitukuzia. Ndio Mungu aliniambia hivi.
Pale.
Amen.
Pokea, nyanyua mikono upokee. Jina la Bwana libarikiwe. Mimi nimeambiwa na msimamizi kuna zamu inatakiwa ifanyike na mimi nisimamie. Mimi sipenda kuonekana mbele ya watu. Lakini waambieni kama tuko kwenye mikutano kama hii tuwe makini. Mtumishi ananibariki sana, naheshimu mafuta yake. Jana ulisema karama yenye haitafuti ngoma wala maandiko ni kujua kama mtu anasema na Mungu wa kweli. Amen.
Amen.
Mimi ningeipata ile baba wenye wanatembea na mimi wangepata shida. Sina hayo. Niko na yangu ya makali ya kutomboka. Amen.
Amen.
Amen. Amen.
Amen.
Wakati Roho Mtakatifu analijilia kanisa au mkutano, kuna kuwa kama unabii ya mtu anataka atabiri juu watu wamuone, na msipokuwa makini atawavuruga.
Ndiyo.
Atasimamisha wenye mzigo, mnamsikiliza yeye. Sasa wale wanamgoja zamu kwa zamu juu haiko singa ya Mungu, ajui kuachia wengine. Sasa mimi kwenye niko hizo roho hazifanyiki kazi. Hiyo ni moja. Jambo la pili, tusiwe wangojaji wa roho kusema. Roho anasemaka tu. Amen. Amen.
Amen.
Roho anafanya nini? Roho anasema tu, msingo. Wakati mkiwa akili zenu zinangoja unabii, mtatabiriwa na roho wa mashetani.
Ndiyo.
Mwalimu alisema tufundishe. Amen. Na hivi ndio tunawaambia. Kwenye tuko sisi hakukwaki mablage. Juu chako cha mwalimu hatuwezi kuja juu ya ngombe. Maamusa mimi najua mimi naweza kuja hapa juu ya ngombe. Mie siwezi kuja juu ya ngombe. Wabembe hawakulaki ngombe, wanakulaka samaki. Amen. Mimi siwezi kuja kwa ajili ya ngombe. Siwezi.
Kwanza nimeona neno la kwanza, wamekuja hapa malaika 1500. Wote wameshika vitambaa vyeupe mikononi. Na wengine wamebeba unga, wanakuja wanamwaga mwaga hapo, wanasambaza unga mweupe sana huwa chapati. Hilo nimelileta pale mezani, maana tumefunzwa sisi miaka mingi sana, sio maneno yote ni vurugu ya kutabiri tabiri tu, mengine tunapeleka mezani. Sasa nilipokuja kukaa, nimeona hapa barabarani kunapita mapepo makundi mawili. Pepo la nani, kundi la kwanza lina mapepo yale mafupi yako uchi, lakini amebeba silaha. Yako uchi, mapepo yale mafupi yale mambilikimo. Likaja kundi la nyuma, mapepo na yenyewe makubwa hivi, lakini hayana jinsia. Sio mwanamke sio mwanamume, yako uchi, lakini pia amebeba silaha nzito nzito. Ndio hilo neno hilo ambalo nimeliona kwa mara ya pili. Kwa hiyo katika kuunganisha kuomba ya maskani na vingine vya nchi, na hilo pia lingeunganishwa kwa sababu ile ni uharibifu unaonekana.
Amina.
Bwana asifiwe.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Sasa hapa juu ya maaskari nimepata tena jambo. Sasa muro yangu mimi nilikuwa sema mbona huyu dada anaacha vingine? Sasa mimi napenda nikale niache kusema. Lakini mpaka roho tu inaniambia. Nasikia mama tena anaenda kuvigusia tena, naona tena mbona anaacha tena hapa. Sasa ndio najisikia niseme juu tutaingia katika maombi. Amen, amen.
Amen.
Sa bananiambia hivi kuko bakolonele batatu hivi saa hii ku Nord Kivu biko murenyo juu ya kuingia musha de bataille. Sasa aba kolonele batatu biko muhaki ya kutetea nchi. Me kuna watu wengine ambao wanatafuta sumu ya kubakulisha kwa sababu wengine biko na methodologie ya watu wenye biko nje banapenda kuzisha nchi. Sasa hivi njo biko murenyo asemu waombee. Sasa njo mbona huyu mama anaacha aka kingine, mbona haprononce? Amen, amen.
Amen.
Kwa hiyo tuwakumbuke. Ase biko murenyo pour que baingie mukomba. Ase tuwakumbuke mu maombi.
Haleluya.
Amen.
Mimi nilipata andiko juu ya mkutano huko mzima, kitabu ya Mathayo 7:19 mpaka 20 ndio nilipata. Amen.
Mathayo
7:19.
Soma, soma, soma. Soma. Tunataka kuomba. Ndio makuhani na manabii wanaombaka. Makuhani na manabii wanaombaka kitoto. Wakiomba wameomba. Soma hizi.
Mathayo 7:19 nasema, kila mti usiozaa tunda nzuri ukatwa
Ukatupwa motoni. 20. Ndiposa kwa matunda yao mtawatambua. Amen.
Amen. Karibu sana.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Amen. Mie niko na mfano moya na neno moya. Amen.
Amen.
Mfano wa ule papa mwanaikala pale. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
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 Mie nilikiaona mtu anabeba mtoto. Amen.
Amen.
Akampatia upapa. Sasa upapa humu mwa hii mkono yake alikuwa na telefoni. Amen.
Amen.
Sasa ule mtoto akamkamata naye mkono. Amen. Sasa huyu mtoto akaanza lia, hii telefone nayo ikaita. Amen. Sasa akashindwa apokee ya wapi. Amen.
Inakuangalia vile mwanamke. Utavifundisha sana nafundisha. Juu vinatuambia si wenye kupa kuchate chate hapa. Bachate. Nasema Francia mzuri. Bachate. Mnasikia? Huku tumebeba huduma na huku tumebeba kuchate. Mwingine akiona mtu ana telefoni, mimi yangu nimeblock. Iko moda anvi. Amen.
Amen.
Mbona papa iko na telefoni utakufa na zambi yako. Na rekodi ndugu zangu.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Amen.
Mama.
Mungu atusaidie kwa hili.
Amina.
Tunachelewa kazi ya Mungu, tunafuata vingine.
Eh,
Amen. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mimi nilisikia sauti inaniambia hivi, mtamwombea huyu mama amalize mwendo salama. Amen.
Amen. Mama.
Deliverance ile.
Utaombea umalize nini?
Amalize mwendo salama.
Ndio utaomba. Baba amesema tukuombee umalize mwendo salama. Leta mimi.
Muombe tu.
Baba wa mbinguni, katika jina la Yesu, huyu mama amalize mwendo salama. Amen.
Amen. Sio maombi hayo. Tunaomba, mimi ni muombaji mama. Hilo neno ni zuri lakini sio zuri sana. Kama unataka kwenda mbinguni je, na bado huduma yako inahitajika. Baba, katika jina la Yesu tunamwombea mama yetu, maana neno limesema tumuombee amalize mwendo salama. Lakini kwa rehema yako Mungu, kwa rehema yako Mungu na kwa mafuta tuliyopakwa na mzee Sanja, Baba, kwa rehema yako Mungu umsaidie. Bado familia na kazi yako inamhitaji, ndivyo ninavyoomba kwa damu ya Yesu. Amina.
Amen.
Asante. Bwana Yesu asifiwe. Mkutano ni wa nini?
Wa Bwana
Una mada gani? Ukombozi. Ukombozi. Na lazima hapa papitike vitu vingi, usishangaze. Vitu vingi na bado. Bwana Yesu asifiwe sana.
Tunajua samaki. Tunajua wakileta samaki wanatoa kwanza magamba. Tunajua. Tunajua wakileta samaki tunapasula, tunatosha utumbutumbu, tunajua. Batu ya Uvira, batu ya Webe tunatoshaka na magage. Njo tunaikata polepole sasa kumgongo. Tunaikata. Mtu wa Uvira banakata kumgongo ya samaki, wanaweka kachuvi mle ndani. Bakichoma inaivya vizuri. Na siye batu ya Uvira tunaelewa samaki njo nini. Wacha nikusaidie, nitakwambia hivi. Mambo ya unabii haiko kila unabii tatolewa njo utaisikia. Hauwezi vunja mtu moyo paske kuna mtu mmoja kimshauri kwa unabii anavunjika na hata pia mkutano tena. Lakini kama ni unabii tunapaswa jua Mungu njoo anasema, wala hii mwenzetu ana asitoke naye hapa, acha naye atupe moya, asitoke hapa asa mwenye kuingia. Lakini tunayua kama huyu hakuna vile alikuwa anasema huyu hakuivisha huyu. Tunasema huyu au kuivya haujaivisha, uko na karama lakini haijaivya. Tumekupata 5 kwa 5.
Watatu.
Sawa sawa.
Amen.
Sawa sawa.
Sawa.
Sawa sawa.
Sawa.
Vizuri.
Soma andiko sasa basi.
Tushimame.
Samueli wa kwanza 17:26.
Samueli wa kwanza sura ya 17 na mstari wa 10 na mstari wa 26.
26 basi.
Samueli wa kwanza sura ya 17 mstari wa 26. Maandiko yanasema hivi: Daudi akaongea
Yes. Daudi
na watu
akaongea na watu
waliosimama karibu,
waliosimama karibu, akasema hivi: je,
akasema, je, atafanyiwaje
atafanywaje
yeye atakayemuua
yeye atakayemuua Mfilisti huyu?
Mfilisti huyu na kuwaondolea Israeli
Na pale Pastor Mesha kunisamee baba, pale ndio kuko vitunguu vya somo. Kuna kuwaondolea Israeli nini?
aibu hii?
Aibu hii.
Maana Mfilisti huyu asiyetahiriwa
Maana Mfilisti huyu asiyetahiriwa ni nini hata
ni nini hata awatukane majeshi ya Mungu aliye hai?
awatukane majeshi ya Mungu aliye hai?
Nao
Nao
watu wakajibu vivyo hivyo, wakasema, ndivyo atakavyofanyiwa mtu yule atakaye muua.
Amen. Tuseme amen. Amen. Pana vitu vichache tu kwa madakika machache sana ambavyo nimetaka niongee. Mu maisha yako penda watu watano. Ukikutana wale watu watano wapende sana. Mtu wa kwanza, penda mtu mwenye anakutakiaka wewe kucheka. Penda huyo sana. Kama kuko mtu anakutakiaka ucheke kicheko, uwe na raha, penda hayo. Mbona useme amen?
Amen.
Pende mtu mwanakutakiaka nini? Kucheka. Anaweza taka anytime uwe vizuri. Moyo wako uchangamke. Kama unapata huyo mtu, umpende sana. Kitu ya pili, penda mtu mwenye anakupenda wakati wowote wa maisha yako. Ukiwa unaweza anakupenda, ukiwa unashindwa anakupenda.
Amen.
Mtu wa pili ni mtu gani mzee? Anakupenda wakati ubagaga ushobwiri akusime.
Wakati wote wa maisha yako.
Ibagaga wagwa sa unabeba kitu una uwezo fulani anakupenda. Mtu wa tatu, penda kila mtu, penda mtu mwenye anaweza kukuambia ukweli hata kama itakuumiza. Mbona useme amen? Penda ule mtu sana baba. Kama kuko mtu mwanaweza kuambia kweli hata kama iko mbaya kwako,
Amen.
mpende. Nani mwanasikia ile maneno?
Nasikia.
Mnasikia eh?
Amen.
Kampende mtu mwenye anakuambia nini?
Ukweli.
Kweli. Amen. Amen. Penda mtu mwanakuteteaka mahali ambako haupo. Penda mtu wa namna gani? Anayekutetea mahali ambako
Anayekutetea
ukiwa na yeye anaweza kuonesha makosa yako, lakini akiwa na maadui zako anaonesha uzuri wako. Penda ule mtu.
Amen.
Baba, ile nafika tukiwa pamoja na wewe ninakuonesha makosa. Nikiwa na adui yako mimi nasema huyo ni mtu mzuri kabisa. Sitaki mtu wa kusema rafiki yangu faida. Tutagombana hapa mpaka ikaeleweka.
Nikija nakwambia, lakini ile waliongea kama uko nalewa ni kweli. Swache pombe bwana, utatuletea magumu.
Amen.
Wakati iko na maadui zako anakutakasa, lakini wakati mko na yeye anasema kweli.
Amen.
Penda ule mtu. Mbarikiwe sana.
Amen.
Sawa sawa mzee. Makanisa mengi yaliwapoteza watu wa viwango hivyo. Na kama mtu anakuwa kiongozi wa chumba cha maombi wa kanisa, anabeba karama, anasahau kama hata hivyo bado ni mtu. Na watu wengi wanapenda watu wa kuwapongeza, hawataki wa kuambia makosa yako. Ukimuonesha makosa yako nageuka adui yako. Huyo mtu hakuitwa na Mungu. Kila aliyeitwa na Mungu, alama ya kwanza anakubali makosa yake na ananyenyekea.
Ndiyo, na ananyenyekea.
Ukishindwa hiyo, hakuna nafasi unaenda. Mungu amenibariki mimi, nimefanya masomo ya uongozi. J'ai fait l'administration, leadership. Sasa kila kiongozi mwenye afahamu chochote hataki wamshauri. Ukitaka uone kiongozi asiyejua chochote, hapendi wamwambie chochote. Na hataki wamuulize kitu. Yeye hataki wamuulize, maana anataka aonekane kama anajua kila kitu. Oro, mtu wa kiroho anahitaji kuongezewa kila siku.
Ndiyo,
Amen.
sawa sawa, hivyo hivyo.
Mbarikiwe kwa jina la Yesu.
Amen.
Tuko pamoja mzee. Nataka niongeze kitu kwa kuweka maarifa kwako. Ukiona Mungu anakupa karama ya unabii, lakini anakuima kukuletea kuhani karibu yako, Mungu hajakupa chochote.
Ndiyo,
Wewe ni nabii, wewe ni nabii, lakini Mungu hajaleta kuhani karibu yako, hajakupa chochote. Ukiona unabeba huduma ya ukuhani, lakini Mungu hajaleta nabii karibu yako, hakuna kitu Mungu amekupatia.
ndiyo, pasua mifupa baba.
Kwa sababu kuhani anawaleta watu mbele za Mungu, lakini nabii anamleta Mungu mbele za watu. Niko naongea maneno makubwa. Ile ni maneno makubwa kukusaidia.
Haleluya, Bwana wa majeshi.
Kama wewe ni nabii, asili yako ni kuwaletea watu Mungu, waone Mungu, maana wewe ni kinywa cha Mungu.
Ndiyo.
Lakini kama wewe ni kuhani, unawaleta watu kuwasogeza karibu na Mungu.
Amen.
Alafu njoni kuoneshe kitu kama wewe hapa kama nabii, mimi kama kuhani. Sawa sawa. Kamata hivi, fanya mikono yako. Ingiza. Njoo. Mnaona? Mnaona hapa eh? Huyu nabii anawakokota watu waende kwa Mungu. Sawa sawa. Lakini kuhani naye anakokota nabii aje kwa watu.
Makofi kwa Yesu.
Nani yuko nasikia? Eske mnasikia? Kila wakati nabii anatabiri, anatabiri, anatangaza hukumu ya Mungu.
Ndiyo.
Mungu anasema Uvira, Tanganyika itafika maraba na kumilima. Mashi Tanganyika mashi. Bakia fasi yako Tanganyika. Mungu aliwekaga mipaka kwa kila kitu.
Ndio.
Inaeleweka sana.
Ndio.
Kuna kitu niko naingiza ndani.
Amina.
Naingia baba.
Utakapokuwa naomba, uelewe kama ukiomba Mungu akupe huduma ya kiunabii, basi omba Mungu akuletee na mtu kama kuhani.
Amen.
Mnabarikiwa?
Amen.
Mnabarikiwa?
Amen.
Ngoja niongeze kitu hiki. Mbele ndatafsiri Biblia. Niko naongeza vitu ya kuweka maarifa kwa. Ukiwa baba wa kiroho wa mtu yeyote katika kanisa lako au katika chumba chako cha maombi, kwa sababu unaweza kuwa mchungaji wa kanisa lakini wewe hauko baba wa kiroho. Mzee.
Ndiyo, ndiyo, vitu vitu tofauti, ndiyo.
Eske tuko pamoja? We are together. Naongea hivi. Unaweza kuwa mchungaji wa kanisa ili Matumaini uko mchungaji huko, lakini humu ndani mkaingia watoto ambao sio wako,
Ndiyo.
Ndiyo.
wana wazazi wao.
Ndiyo.
Yaani kuwa mchungaji wa kanisa hauyakuwa baba wa kanisa.
Paulo anasema hivi, mna walimu wengi lakini hamna wa baba Sawa mzee.
Wengi.
Amen.
Kwa hiyo ukipata fursa ya kuwa baba wa kiroho, hapana ogopa mtoto wako wa kiroho, hata kama ana karama kuliko yako.
Amen. Amen. Amen.
Ile neno inaweza kukutosha mafafa, iko nzito.
Anajua huyo.
Unaweza kuwa na mtoto wa kiroho akawa na waka kuliko wewe, anawaka kuliko wewe. Ulisikia Mama Musa aliongea kitu hapa, tulikuwa na dada yetu anaitwa Ishara, alimsema baba ule fii akikamatwa na Mungu hapa
Mafuriko.
hapa, akikuwa hapa, akui hapa, hii ngoma tu napiga hapa, Ishara akikuwa hapa utaishiwa.
Ndio.
Utajiuliza huyu mtoto analalaka kwa Mungu, anashinda duniani.
Anashinda duniani.
Matatizo ya watu wa karama, siko nasema Ishara, niko nasema wewe.
Na mimi pia.
Tuseme amen.
Amen.
Ukiona unabeba kipawa kikubwa kuliko baba yako wa kiroho na unashindwa kumsikiliza, uamini kwamba maanguko ni chakula chako cha mchana na jioni.
Ndio, ndio. Sawa. Sawa kabisa. Kabisa kabisa. Sawa.
Mbona useme amen?
Amen.
Si mzee Petro Sanja aliombea hapa ba mama Pauline, anabakiria vipawa hapo na biko bafi hapo. Ulize sasa, naenda Kinshasa hapa, kuna huduma zingine. Petro anaikala chini anasema, hey, muite mama Pauline, muite. Yeye ndo anapasha fanya hii, na yeye Petro iko hapo na njoo baba anasema hey, hii mwa Grayson, Grayson, muite Grayson. Hivi hapa anauliza hivi Bukavu, anauliza nina iko nafanya kuna nani atahubiri leo? Ulipenda nani atafundisha leo? Mzee Sanja anafanya mikono hivi.
Anafanya hivi amekunja.
Mkisema mwingine anasema hivi, hapana, mutie Grey, muweke Grey, mumpatie Grey. Kisha anasema hivi, kisha mumuite akuje. Anaita Grey, anamwambia hivi, utoshe ushuhuda wangu ile ya Dodoma. Ile ushuhuda ya Dodoma. Ambia watu ile mambo ya Dodoma. Anampanga. Na akikupanga kivuli chake kinahama, kinaenda kwa wewe.
Amina.
Amen. Amen.
Akimaliza yeye Sanja, alikuwa anataka useme, ukitaka ongeza hauna simu.
Bash. Nakwambia basi.
Kama Mungu anakufanya kuwa baba, lakini na wewe unasikia kama uyaenee, rudia, ambia Mungu niongeze.
Ndio. Ya.
Haleluya, niongeze tena ili niwe na viwango vya kuwasaidia watu.
Ule ushuhuda wa Dodoma, yule mtu aliyomwombeaga akafa ni mimi hapa.
Unasikia? Simama, simama, simama. Sikia ushuhuda ya Dodoma, ongea basi wewe ulikufaka utuambie.
Bwana Yesu asifiwe. Nilipofika hapa Uvira nilikuta kuna kanisa wanashuhudia mzee Sanja alipoombea binti mmoja Dodoma akafariki. Mimi nikasema ndio mimi niliyoombewa nikafa siku tatu na siku ya nne nikarudi. Na mzee Sanja alikamatwa na ndugu zangu kwamba wampeleke polisi, maana kule Tanzania ninakotoka natoka ukoo wa familia ya Mwami, babangu ni chifu. Sasa tulipokutana akaniombea, nilikuwa mdogo na miaka 17 nikafariki. Ilikuwa hiyo nipata shika, ilikuwa ni shida sana, lakini Mungu alisaidia. Wakati huo nikipata matatizo, tulikuwa pamoja na Grey kwenye mlima wa Pugu. Mungu akawa amesaidia. Siku ya nne nikafufuka, lakini nilikuta mwili umeharibika, umeoza, nikipiga chafya madudu yanatoka, ndio nikapata ile kalama. Na ndio maana ukiniona katika muonekano wangu vidole nikikaa hivi huwa havichanganyani vizuri, hata vingine vya miguuni huwa havijikunji. Nilikuta wanashuhudia, pastor huyo anashuhudia kwenye kanisa lake ushuhuda wa Dodoma, nikasema ndio mimi Paulina. Amina.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Mimi naona leo tutafahamu vingi. Mwinulie Bwana mikono ya utukufu. Kutokukombolewa ni aibu. Sema vipi?
Aibu.
Sema tena.
Aibu.
Kuto kukombolewa ni nini? Ni aibu. Kuto kukombolewa ni aibu. Ukiishi maisha bila ukombozi ni aibu.
Inawezekana uelewi namna gani Uvira tulitekwa mateka. Ukiniambia nihubiri somo ya ukombozi unanitesa sana.
Amen.
Maana nakumbuka tulivyoteseka hapa mu 2002. Tulitekwa hapa, tulitekwa Uvira, tulitekwa Bukavu, este yote ya Kongo ilipatwa na matatizo makubwa kwa miaka ya kutosha. Maana waliotuteka walikuwa na nguvu kuliko sisi. Lakini ukiwaona nje yao walikuwa dhaifu kuliko sisi. Afadhali utekwe tu kwa masiara, usitekwe kwa sababu Mungu aliruhusu utekwe.
Amen.
Kama Mungu ndio aliruhusu uingie mateka, baba utateseka bila mfano. Tumeteseka hapa, waliotuteka walituambia tufungue vinywa, wakatemea mate hapa, bali tupiga fimbo hapa hadharani mchana kweupe. Bukavu walifanya vitu ambavyo siwezi kuongea hapa, vinatisha.
Amen.
Waliotuteka wanaingia hapa, wanakutana mama na watoto, wanaambia baba utalala na bibi yako na watoto yuko wanaona. Ukikatala wanakutosha kichwa hapa. Waliotuteka walituzidi. Ndio maana kufundisha leo, kama ukukombolewa uko ndani ya aibu. Maisha ya kuomba Bwana alete ukombozi ni vitu vya ajabu sana. Pana vitu lazima Bwana ataleta kwa ukombozi. Mungu anahitaji akomboe. Kitu cha kwanza, akomboe akili yako. Usiweze kukombolewa ni kukombolewa nyama nyama nyama, hapana. Lazima Bwana aanze leta ukombozi kiakili. Mungu analeta ukombozi, anakomboa akili yako. Tuseme amen. Mtu anaweza kuwa ameokoka, akili yake imetekwa mateka. Hana cha kufikiri, hana kitu kipya, maana akili yake imebanwa. Kwa hiyo Mungu anahitaji akomboe akili. Ndio maana Paulo anasema kwa Warumi 12 mstari wa 2, mkafanyike upya nia zenu, kufanyika mpate kujua hakika ya penzi yaliyo mema na yanayokamilika, ndio ya kumpendeza.
Mpate kujua hakika ya mapenzi yaliyo mema na ukamilifu, ndio ya kumpendeza Mungu.
Amena.
Donc Mungu akitaka kukomboa, kitu ya kwanza lazima atafanya akomboe akili. Opposite ya hiyo, shetani akitaka kukuangamiza, mkitu cha kwanza anafanya anapiga akili. Na ukiona unapigika kiakili unamalizika.
Yeah.
Na ndio maana wakati Mungu anafika mshamba la Edeni, leo ningeongea vitu vikubwa, muda wangu naenda.
Hapana.
Wakati anaingia mshamba la Edeni, kitu ya kwanza anasema, anaita nyoka, anamwambia nyoka, siwezi ongea na wewe, hauna kichwa sawa. Sasa takuonesha kwamba una akili sawa. Anaambia mwanamke, uzao wa tumbo lako utainuka na utamponda shetani kichwa. Ndio maana shetani hakuwa na akili sawa. Telmake kichwa yake inaharibika, anakuya ambia Yesu akamate lijiwe aifanye kuwa mkate. Alafu Mungu Yesu anasema ndio maana bene bene kichwa yako haiko sawa. Sasa kama mawe yatakuwa mikate, mikate ikawe nini?
Nyumba zitajengewa nini?
Nyumba zitajengewaje? Kweli kichwa yako haiko sawa. Mbona useme amen?
Amen.
Mungu anahitaji akomboe kwanza kichwa.
Amen. Amen.
Shetani maana kichwa chake hakiko sawa, bali kipondaga. Mbona useme amen?
Amen.
Bali fanya kichwa chake namna gani? Wakati Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kuna vitu napenda niingize kwa moyo wangu. Wakati Daudi anafika pale kwenye bonde la Elani, alifika akakutana na Goliati, naye iko nasema, balifikia omemeta. Goliati alikuja na Daudi anachomoka, akakutana hakuna mtu kambini, baskari bote wamefichama, kwa sababu kuwa mwanaume sio kuvala suruali. Unaweza kuwa mwanaume lakini hauna kichwa sawa.
Amen. Amen.
Tuseme amen.
Amen.
Kwa sababu kitu ambacho Goliati alikuwa anauliza hivi, je, kuna mtu hapa? Barikiwa. Kaka, maombi anatesa. Barikiwa sasa.
Niendelee kidogo.
Baba.
Tuseme amina baba. Barikiwa kwa jina la Yesu. Goliath alikuwa anauliza hivi, none murafite umugabo? Eske muko na mwanaume? Eske muko na mwanaume? Mubibilia wakisema mtu banasema mwanaume.
Ndio.
Biblia ya Kinyarwanda ndio inasema mrafite umugabo. Eske mko na mwanaume hapa? Habakakosa mwanaume. Siku 40 asubuhi na magharibi. Asubuhi banaulizana mkikao, hakuna mwanaume hapa. Sauli anasema muangalie vitaongea. Hakuna mwanaume. Mimi niko na maswali. Kama ba mama ya bale ba papa bangelikuwaka pale, banauliza mwanaume, bwana yako anakataa yuko mwanaume.
Mwele kikao.
Akipia kunyumba ni mwanaume haya. Kumbe piko mwanaume tu kitanda, amesio mwanaume wa maziara. Anakuja pale, mke wangu nakupendako, unanipendaje? Una nini? Mbona tuko wanawake wote? Si walitafuta mwanaume kule vitani hujasimama? Nenda kalale na watoto bwana. Useme amina. Kama mtu kichwa imepona, kuna vitu utaonea.
Yeah.
Unasema huyu bwana kichwa inapona. Daudi anakuya ametengenezwa. Alitengenezwa juu ya roho ya kukomboa.
Amen.
Mungu akupe roho ya kukomboa. Amina. Unaweza ongea mambo ya ukombozi, wewe hauna roho ya ukomboa. Daudi alikuja na beba roho ya kukomboa. Alipofika ulizo ya kwanza, mtu mwenye kichwa kinapona anahitaji kujua nafasi yake katika kazi. Akasema hivi, mwenye anaweza piga huyu, tuseme mwenye anaweza ua huyu, mwenye anabatia tabani namna hii, atatendewa nini?
Mwanaume.
Mtu atapiga huyu. Akaongeza kitu ya pili, mwenye anaweza ondoa aibu.
Ya i.
E Mungu Baba, ondoa aibu ya familia yangu.
Kweli.
Amen.
Mwenye anaweza ondoa hii aibu. Unajua kuko watu wanaishi kwa aibu. Ukienda kwake unasema huyu mwenzetu angali mwaibu. Barikiwa pastor. Amen. Unafika kwako unasema mwenzetu hata iko na ubiri lakini angali na aibu. Maisha ya aibu. Kwako hakuna kiti, hakuna mbabla, watoto hawasomaki, hakuna chakula, hakuna nini, hakuna nini. Uko mnyumba bebi kwenye wanaona matunda matafari inatia. Huyu ni mtumishi lakini bado iko kwa aibu. Huyu iko mwaibu.
Amen.
Aibu, maisha ya aibu.
Amen.
Sema amina niongee. Maisha ya nini? Ya aibu. Unasema huyu aingana na maisha ya aibu. Maisha yenye namaliza mamlaka ya baba nyumbani. Ndio uwezo wa aibu unavyoshika baba hana cha kuongea nyumbani. Hata watoto hawamheshimu kwa sababu baba ananyangua aibu. Anabeba aibu. Hana uwezo ya kulipa ada ya shule, hana. Hana uwezo wa kuuza saki ya mchele, hana. Hana uwezo wa kulipia, hana.
Amen.
Mzee hana cha kuongea. Watoto wanakuja sawa wanataka wanaingia na sawa wanataka wanatoka. Maana hauna cha kuambia. Umebeba aibu. Mungu akukomboe.
Amen.
Mungu atukomboe. Bwana wa majeshi atukomboe. Mungu atukomboe. Mungu atukomboe. Batu banaume bakapita banasikiliza Daudi anaongea. Bakaulizana iko nasema nini? Anasema hivi, mwatapiga huyu. Bakaambia baba, baba, kiana. Kiana baba. Kiana baba. Mfalme yuko hapa. Hajainuka, yuko chini ya kitanda, hajaamka mpaka huyu mzee atakapoondoka. Wakubwa wa maofisa, maafisa wakubwa wako hapa kwa general, hawajaongea. Baba wewe mtoto, baba tafadhali. Akasema hivi, nauliza mtu anayebeba roho ya ukombozi aoni miaka yake, aoni kimo chake, anaamini uwezo ulio ndani yake.
Ata. Ya. Hey. Amina. Amen.
Nauliza atakayempiga Kutoa hii aibu atatendewa nini?
Amen.
Bakasema baba, hiyo swali unauliza imetendeka tayari. Mfalme amesema hivi, pana vitu vitatu atatenda. Tuseme amen. Kitu cha kwanza, atamtajirisha kwa utajiri mwingi. He? Kitu cha pili, atampa binti yake mkubwa, atamuoa pasipo gharama. Kitu ya tatu, atakuwa jamaa la uhuru, mali yake itaingia inatoka pasipo kufuatiliwa. Wakifanya biashara hawalipi kodi, hawatalipa taxe, watakuwa kama taifa la kifalme. Sema he! Sema he he he! Daudi aliposikia kweli na sijaoa, ndapata mwanamke mtoto wa mfalme, mkatembea vitu. Kama unabeba roho ya ukombozi, kuna vitu hauwezi vumilia.
Amen.
Kuna vitu hauwezi vumilia. Nasikia mzuri.
Amen.
Nasikia hamu ya kuhubiri.
Amen. Karibu.
Tuseme amen. Mzee uko hapa. Daudi akasema hivi, munipeleke kwa mfalme. Kama unabeba Mungu hauwezi fichama.
Amen.
Ukibeba Mungu haufichami. Haufichami. Mbona useme amen? Amen. Ukimbeba Mungu mzee, Mungu anasema kama atapigana. Mfalme akasema baba, si tuko tunatafuta mwanaume. Baba yako anahitaji wewe mkombozi.
Yeah.
Mama yako anahitaji wewe.
Yes.
Wa ndugu zako uliozaliwa nao wanahitaji wewe uwakomboe. Na hivi wewe umebeba roho ya ufalme, lazima utawakomboa. Tuseme amina. Lazima. Komboa baba, komboa watu, komboa. Tukomboe. Mungu Baba, tukomboe. Tunateseka. Kama Mungu ameweka huduma ndani yako mama, tukomboe.
Amen.
Hii unaona ushirika inaweza uzia sema pastor ba ushirika manyumba.
Magari.
Unaweza ushirika tabakati ya pendo. Toyo mbele, toyo mbele. Haiko hiyo. Huko wakati mwingine ushirika inaweza kutupatia maisha.
Ndio.
Kama tukupata maisha kwa Mungu tuitoshe wapi?
Hata kwa shetani hatukupata.
Pastor mali. Unafanya maombi Burundi mimi bwana nakumbuka. Tunashapiga ngoma hii vidole yote naoza na ngoma. Tunamaliza ibada, maombi yanakumbuka. Batupatia masashi ya maji ya baridi.
Na maji.
Maji ya baridi tena yanaleta kwenye maji ya kununua ya baba. Mbavu zimechoka, tunahitaji maziwa. Utupatie maji ya baridi kweli.
Narengarenga mukaranga chonga. Amen.
Mwinulie Bwana mikono. Haleluya! Lazima tukomboane. Tutakomboana.
Amen.
Paka tukomboane. Mwayu shiriki paka tutakomboana. Haleluya! Tutakomboana. Wacha nikwambie vitu bwana. Bana mwambia leta Daudi ule kijana aje mapema. Mlete haraka. Presidence njoo inaleta inatuma wamlete kumfikisha rais anavunjika moyo. Baba. Baba. Viuno vya rais vina ni wenjo wanaongea wao, kuna mwingine anasema ni mimi. Naambia baba, rudia nyumbani ukapumzike. Anaambia kwa nini mzee? Kwa nini? Kisha anasema hivi, usione mtumishi wako hivi.
Ehe.
Hakuna kukomboa kama ubebi ushuhuda.
Ndio.
Mbona usemi amina? Komboa usibeba ushuhuda.
Amen.
Kenye kinaweza tuma usiogope mauti, juu ushakufa.
Yeah.
Sijaona uliruka na ndole mama usikufe. Beba ishakufa ndio anajua kukufa ni nini. Na mama ngoya usikufe. Mimi nilikufanga nikaoza miguu mama uishi. Jua najua mapigo ya mauti. Yeye anajua.
Na makufa kufa. Anajua makufa kuko nini?
Amen.
Hakuna kukomboa pasipo kubeba ushuhuda, haiwezekani.
Bila ushu.
Nguvu ya kukomboa inashirikizwa na mamlaka ya ushuhuda.
Amen.
Da.
Anasema mfalme, usinione hivi bwana. Mi ni shaka huwa dubu. Mfalme anasema unasema juu unajua dubu ikiruka, mpigo wa dubu moja inaweza ua ng'ombe 30. Ile dubu ikiingia hapa ng'ombe au ikiingia zetu kwa hapa, ikiruka hapa inapasha rarua hapa watu wote. Ikifika saa ya mara tatu hivi hapa hakuna kupona mpaka uruke ukimbie. Sasa mfalme akasimama kwa kiti akasema, kijana, kijana, kaeleza unasemaje? Akasema subiri, sio dubu tu, lakini pia ni shaka huwa na simba. Mfalme akateseka. Ingelikuwa niko na sijui Kiswahili mzuri juu ya wenzetu wenye hawafahamu Kiswahili. Ingelikuwa niko nasema mkifaransa ningelikuwa na maneno ya mingi. Parce que la vitesse des lions par minute par heure est égale à 120 km par heure. Kama dubu inataka kimbia, simba inataka kimbia, ikikimbia inaweza kimbia muda saa moja inakimbia fasi ya kilomita 120. Ikikimbia muine, simba ikitoka hapa inakimbia hivi. Muine inapasha kimbia plus de 120 km par heure. Sasa wakati anasema Sauli anaelewa. Anasema unasemaje? Anasema haiko hiyo. Ile nakwambia ni kidogo. Wacha nikufundishe kidogo uelewe. Suseme amen.
Amen.
Uelewe. Mama Mungu akubariki. Kaongezee maisha. Uende mbali ufufuke tena. Hii mkutano inaisha leo au tunaendelea?
Tunaendelea.
Kwa walimu hawa mwenzetu wa magharibi ni wa asubuhi. Mbona usemi amina? Niendelee kidogo? Sema amen. Maana yake Daudi alikuwa anafanya hivi. Simba ikija inabeba mtoto ya kondoo, inakimbia. Daudi anafanya hivi, anakimbia nyuma ya simba, anakimbia, anaiwai au-delà de 120 km, anaiwai, anadema, anaruka, anadema mbele ya simba. Simba inakuwa fika, David anakuwa mbele yake, anazuia. Daudi anafanya taktike ya Roho Mtakatifu.
Amena.
Mbona useme amina? Zile taktike za Roho Mtakatifu.
Amen.
Anarukia kwanza simba kuliko kupigana nayo, anamnyang'anya mwana kondoo. Anatoka pale, anakimbia. Simba inarudia inamfuata, inashindwa kumkamata.
Amen. Amen.
Anarudisha ile kondoo mubiraro ndani ya zizi. Ndio maana Daudi anasema ku 23, Bwana ndiye mchungaji katika majani mabichi unilaza, nijapopita katika bonde la maandiko yanasema katika njia za haki kwa ajili ya jina lake.
wangu, Kwa ajili
Kisha simba inakuya fika, inakutana na Daudi alishafika.
na
Kondolo zote zinasimama, zinaenda nyuma ya Daudi. Ukisoma Biblia inasema hivi, aseme kondoo wangu wananijua, wanajua na sauti ya mchungaji, hawawezi kumfuata mwizi,
Yangu.
Amen.
maana wanamjua mgeni.
Amen.
Kondoo ziko na uwezo ya kutofautisha mgeni na mchungaji.
Amen.
Kondolo zinaanza imba nyuma ya Daudi, seme we njoo baba, we njoo baba. Simba niko natafuta kwenye tapita, inakutana gardien anasimama, kisha nguvu ya Mungu, mafuta ya pembe iliyomo ndani ya Daudi inainuka.
Amesema. Ya. Pembe ya
Haleluya! Daudi anaruka, iko na roho ya kukomboa.
ya.
Kama hauna roho ya kukomboa, ninakuonea huruma. Unaweza kuwa umepataka pesa zinaishia kwako, mke wako na watoto wako, wazazi wako wanateseka kwa sababu uliowaka wewe hauna roho ya kukomboa. Unaona bibi yako ni wa maana kuliko wazazi wako. Wewe una shida wewe. Anapasua simba, anaikala kulijiwe, alishapasula simba na kondolo zinakuwa kumigulu ya Daudi, zinafurahi, zinasema huyu iko mwanaume.
Ng'ombe hiyo.
Ndio.
Amen.
Anaambia mfalme, na huyu tuseme amen, na huyu Na macho ya Daudi inageuka.
Fili. Amen. Aha.
Mfalme anasema ngoja ngoja. Ngoja baba. Anatoa nguo yake. Unabii ya utawala inaanza wakati unabeba roho ya ukombozi.
Ndio. Amen.
Hata kama uyatawala, ukianza sikia ndani yako mko roho ya ukombozi, ile esprit ya kusema hivi, kwa nini mimi ndio ndabakia mnyumba ya budongo na wenzetu wanajenga manyumba za matafari ya kuchomewa? Kwa nini mimi ndaenda na miguu siku zote na wengine wananunua magari? Hata kama hujanunua, ile roho ianze kuinuka ndani yako.
Ikutane na mafuta.
Ikutanane na hiyo mafuta. Kwa nini uko unaona sawa mambo ya kawaida kubakia na kiato moja miaka 10? Kwa nini unaona sawa c'est normal? Ufanane unaoza na bado unaishi. Mbona?
Amen.
Sema amina.
Amen.
Kaka, karibu sana Uvira. Hapa ni kwa ushirika wa kabisa. Amen. Tuseme amen.
Amen.
Daudi kilichomubeba alijua kwamba kwa Yesu ni jamaa la umaskini. Ikaona ajitoe yeye. Roho ya ukombozi ni roho ya kujitoa.
Ndiyo.
Na roho ya ukombozi ni roho ya kutumikia ukombozi. Unafanya kazi juu ya ukombozi. Tuseme amen.
Amen.